DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji ni Saumu Njama. Kwanza muhtasari wake. Marekani yaidhinisha msaada wa Ukraine, Taiwan na Israel. Ujerumani kuanza tena ushirikiano na shirika la Umoja wa Mataifa kwa ajili ya Wapalestina huko Gaza. Na naibu waziri wa ulinzi wa Urusi akamatwa kwa madai ya rushwa. Habari kamili. Washington. Baraza la Senate la Marekani limeidhinisha kitita cha msaada wa dola bilioni 61 kwa ajili ya Ukraine, huku Rais Joe Biden akiahidi kutia saini haraka muswada huo uliocheleweshwa kwa muda mrefu. Sehemu ya mswada huo ambao kwa ujumla ni dola bilioni 95 unatarajiwa kuelekezwa Taiwan na Israel, huku kifurushi hicho pia kikitenga fedha za msaada wa kibinadamu unaohitajika kwa Gaza, Sudan na Haiti.
We tell our allies
Tunawaambia washirika wetu tunasimama nanyi. Tunawaambia wapinzani wetu msitujaribu. Tunawaambia ulimwengu Marekani itafanya kila kitu kulinda demokrasia na mtindo wetu wa maisha. Mswada huu ni mojawapo ya hatua kubwa kabisa kuwahi kuidhinishwa na bunge kwa miaka mingi kwa dhamira ya kulinda usalama wa Marekani na hatima yetu ya siku zijazo.
security and the future.
Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameipongeza hatua hiyo ambayo inalenga kulisaidia taifa lake kukabiliana na uvamizi wa Urusi. Kupitia mtandao wa kijamii wa X, waziri wa mambo ya nje wa Israel Israel Katz ameshukuru hatua hiyo akisema ni ushuhuda wa wazi wa ushirika wake na Marekani na unatuma ujumbe mzito kwa maadui wake. Berlin. Serikali ya Ujerumani inapanga kuanzisha tena ushirikiano na shirika la Umoja wa Mataifa kwa ajili ya Wapalestina UNRWA huko Gaza. Haya ni kwa mujibu wa taarifa ya pamoja iliyotolewa leo na ofisi ya Wizara ya Mambo ya Nje ya Ujerumani pamoja na Wizara ya Ushirikiano wa Kiuchumi na Maendeleo. Uamuzi huo unafuatia uchunguzi uliofanywa na waziri wa zamani wa mambo ya nje wa Ufaransa Catherine Colonna kuhusu madai ya Israel kwamba baadhi ya wafanyikazi wa UNRWA walihusika katika shambulio la Oktoba 7 dhidi ya nchi hiyo. Uchunguzi huo usioegemea upande wowote siku ya Jumatatu ulihitimishwa kwa ripoti iliyobaini kwamba Israel haikuwa na ushahidi wowote kuthibitisha shutuma zake. Wizara za Ujerumani zimehimiza shirika la UNRWA kutekeleza haraka mapendekezo ya ripoti hiyo ya uchunguzi, ikiwa ni pamoja na kuimarisha ukaguzi wa ndani na kuboresha usimamizi wa nje wa miradi yake. Berlin. Waziri Mkuu wa Uingereza Rishi Sunak anatarajia kufanya mazungumzo na kansela wa Ujerumani Olaf Scholz leo Jumatano katika ziara yake ya kwanza mjini Berlin tangu awe waziri mkuu wa Uingereza miezi 18 iliyopita. Sunak analenga kuzungumzia masuala mbalimbali ikiwemo ulinzi na usalama barani Ulaya. Viongozi hao wanatarajiwa kujadiliana pia kuhusu Ukraine, viwango vya matumizi ya ulinzi na msukumo wa nje wa Ujerumani kuimarisha ulinzi wa anga wa jumuiya ya kujihami ya NATO barani Ulaya katikati mwa mashambulizi ya makombora ya Urusi dhidi ya Ukraine. Ziara ya Sunak mjini Berlin inajiri baada ya kutembelea mji mkuu wa Poland, Warsaw, ambapo aliahidi kuongeza hatua kwa hatua matumizi ya Uingereza hadi asilimia 2.5 ya pato la taifa ifikapo mwaka 2030. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka DW Bonn. London. Shirika la kimataifa la kutetea haki za binadamu la Amnesty limeripoti haki za binadamu zinazidi kukiukwa duniani kote na hali inazidi kuwa mbaya kwa miongo kadhaa sasa. Katika ripoti yake ya kila mwaka iliyotolewa leo Jumatano, shirika la Amnesty International limeangazia migogoro ya Gaza na Ukraine pamoja na kuenea kwa serikali za kimabavu ambazo zinaharibu utaratibu wa kimataifa wa kukiuka sheria za kimataifa.
Na kutojali haki za kimsingi. Katibu mkuu wa shirika hilo Agnes Callamard amesema kuongezeka kwa migogoro ya silaha Gaza, Ukraine na ukiukaji mkubwa wa haki za binadamu Sudan, Ethiopia na Myanmar, akihoji kuwa utaratibu wa kimataifa unaotegemea kanuni uko katika hatari ya kuangamizwa. Na hatimaye Moscow. Maafisa wa usalama wa Urusi wamemkamata naibu waziri wa ulinzi Timur Ivanov kwa tuhuma za rushwa. Taarifa fupi ya kimataifa ya kamati ya uchunguzi imemtaja kuzuiliwa kwake kutokana na kupokea hongo hasa kwa kiwango kikubwa. Kukamatwa kwa ghafla kwa mshirika wa waziri wa ulinzi Sergei Shoigu, ambaye Putin alimpa jukumu la kupigana vita nchini Ukraine, kumeibua uvumi kuhusu vita dhidi ya ufisadi uliokithiri miongoni mwa viongozi wakuu wa jeshi na umma. Ikulu ya Kremlin imesema kwamba Rais Putin amefahamishwa kuhusu madai yanayomkabili Ivanov ambaye amehudumu kama naibu waziri tangu mwaka 2016. Na huu, msikilizaji, ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka DW Bonn.
DW.